Kufika ibadani leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa dakika chache ambazo zimepewa, pia ni dakika nyingi katika kuomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye dakika nyingi sana wapenda mbele za Mungu kuomba. Kwa hiyo yale maombi ambayo tulikuwa tukiomba katika wiki mbili za mnyororo tunaenda kuyaomba tena siku ya leo, wiki tatu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeona tuombe maombi mawili ambayo ndani yake yana maombi kama saba hivi kwa hizo dakika. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda, kwa sababu tushaomba mtumishi wa Mungu Daniel, tunaenda kuombea kwa habari ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kiona nchi ya Tanzania ikiendelea kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale ambayo Mungu akusudia kuyafanya kwa taifa letu la Tanzania ayafanye, lakini katika hali ambayo yeye amekusudia. Haleluya. Yaani Mungu anakusudi kwa habari ya taifa letu, lakini hilo kusudi hamna mtu ambaye akazuia. Kwa hiyo tunatamani kwamba Mungu alifanye katika hali ambayo yeye amekusudia. Lakini haya yote ambayo tunatamani kwamba Mungu afanye kwenye taifa letu yanategemeana sisi katika kuomba. Haleluya. Yaani Mungu hawezi kufanya chochote pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daniel kuitoa nchi yao katika utumwa Kaldayo, Daniel aliingia kwenye maombi. Haleluya. Tena akawa anaomba rehema kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo tena kusoma kwa haraka haraka katika kitabu cha Kumbukumbu, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 7:14. Hapo wengi tunapajua, tunapasoma sana, lakini nataka kulisoma ili ya kwamba wewe ambaye yamkini haukuwa unakuja kwenye maombi katika siku zote hizi, leo umefika, basi uweze kujua nini tunaombea katika maombi yetu ya mnyororo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15 anasema hivi: sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Haleluya. Yaani wote atakaposimama na kuomba kwa taifa letu, kwa habari ya taifa lako, hapo ndipo Mungu ataanza kusikia na kufumbua macho yake ili apate kukusikiliza wewe unayeomba mahali hapa kwa ajili ya taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipoomba ukinyamaza, umempa Mungu ruksa ya kutokusikiliza na kutokufumba macho kuona kile ambacho kinaendelea juu ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhamana ya amani ya utulivu juu ya nchi yetu ipo kwako wewe mlokole. Haleluya. Wewe unajua serikali haijui mambo ya nini ya dini, si ndio? Hawaamini mambo ya dini, japokuwa wao wenyewe wana dini zao, lakini hawaamini kama serikali. Kwa hiyo sasa wewe hapo una dhamana kuombea nchi. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaenda kuombea nchi yetu, lakini tunaenda kuomba rehema juu ya nchi ya Tanzania, taifa la Tanzania. Haleluya. Tunahitaji kuomba rehema kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu yako mambo mengi yanafanyika juu ya taifa letu. Wewe huyajui, mimi siyajui, lakini unaweza kuwa unasikia ama usiyasikie, lakini hayo ambayo yanafanyika kwenye taifa letu yanatia unajisi hii nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo amani iliyopo kwa sababu wewe unaendelea kuomba, lakini usipoomba amani inafanyaje? Inatoweka. Haleluya. Nyakati fulani hizo walitarajia amani, lakini amani haikuja, yalikuja mabaya. Haleluya. Kwa sasa usipoomba wewe, yale ambayo unayatarajia kwenye nchi hii hutoyaona, lakini ukiomba wewe, yale ambayo unatarajia nchi hii utaweza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Isaya 55 mstari wa 7, na Mungu anasema hivi: mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Haleluya. Tunapoenda kuomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, hatuombi rehema kwa ajili ya wale ambao wapo nchi hii, tunaomba kama sisi ndio wenyewe.
Yaani unajichanganya umo. Haleluya. Yaani usiseme kwamba mtu fulani, watu fulani wamefanya dhambi, hapana. Wewe sema sisi tumefanya dhambi. Kwa hiyo tunaomba uturehemu sisi wakosaji. Haleluya. Yaani jichanganye umo. Ukiweka matabaka hautaweza kusikizwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sote tu wa Tanzania. Haleluya. Yaani ni ndugu kupitia taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Kwa hiyo tunaomba rehema kwamba watu wabaya waache njia zao mbaya. Sisi watu wabaya tuache njia zetu mbaya. Na Mungu aturehemu, naye ataturehemu kabisa. Tunamrejea Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania na Mungu atatukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kuomba rehema juu ya nchi ya Tanzania, lakini na kuomba rehema juu ya viongozi wetu. Haleluya. Hii nchi ina viongozi. Hawa viongozi wanapaswa kubebwa, kuombwa na kumwomba Mungu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuombe nao pia rehema. Hatujui wanayoyafanya. Nikasema Jumatano kwamba tunaomba rehema kana kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu alipokuwa anaombea rehema watoto wake. Anasema yamkini huko ambako walipokuwa wamefanya dhambi, wamemkufuru Mungu. Sasa nashinda kuomba Mungu rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, juu ya viongozi wa Tanzania. Tunaambia Mungu kwamba warehemu viongozi wa Tanzania. Hatujui huko ambako wanapokuwa wanafanya nini. Kwa sababu kuna watu ambao wakitaka madaraka huwa wanatumia hata uchawi. Haleluya. Zinatoka kafara. Watu wanafanya vitu ambavyo vinaweza vikaharibu hata ule ambao wanasema uongozi wao. Kwa sababu wakianza kutumia kafara, kwa sababu hapo wanakuwa nje ya ufalme wa Mungu, watakuwa nje, watakuwa ndani ya ufalme wa giza. Kwa hiyo kuna mambo lazima ufalme wa giza watataka juu ya nchi yetu. Kwa hiyo unakuta nchi inaharibika kwa sababu ya viongozi. Kwa hiyo kwamba rehema juu ya viongozi wetu wa taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kusoma katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya pili nao anasema hivi katika mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinatakiwa kufanyika kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili yako peke yako, kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa pili anasema hivi, kwa ajili ya wafalme hawa ambao wanatawala nchi yetu. Haleluya. Ndio marais, ndio wabunge, ndio madiwani, anatawala hii nchi. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuombee hawa watu. Anasema pia wafalme na wote wenye mamlaka. Unajua watu tunaomba au tuombee hao viongozi. Anasema hivi, ili tuishi, anasema tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa maana kwamba wewe usipoomba, tusipoomba kama waombezi, haleluya, hatutaishi maisha ya utulivu na ya amani. Haleluya. Nafikiri tunaeleweka hapo. Kwa hiyo lazima tuombe ili kwamba nchi yetu ibaki na amani na utulivu, ili kwamba tuweze kuyafanya mambo yaani wapo upo kwa sababu ya amani iliyopo. Haleluya. Kwa sababu tu rais hajasema chochote kwa habari ya amani iliyopo. Akiongea kinyume na amani iliyopo, hatutaweza kuabudu kama tunavyoabudu leo. Hautakusanyika, hautaenda kazini kama unavyoenda siku hizi kazini. Hautafanya chochote, watoto wako hawataenda popote kwa sababu hamna nini? Hamna amani. Ndio maana tuna wajibu wa kuombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea viongozi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuombee rehema wa viongozi wetu, lakini pia tunakuombea amani juu ya nchi yetu ya Tanzania. Amani ni kitu cha msingi. Amani ni kitu cha muhimu sana. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyo ambaye ni chanzo cha amani awepo kwenye taifa letu. Kwenda kumwomba Mungu habari ya amani juu ya nchi yetu. Ukisoma Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa pili, hapo utaona Anasema kwa ajili ya wafalme wote na wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Hilo nimemaliza, lakini na kuomba lingine anasema kuombea uchaguzi ufanyike kwa haki, kwa amani na kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Methali 18:18 anasema kula huwa zinaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Methali 18:18. Neno la Mungu linasema hivi: kula hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Haleluya. Yaani tunapoenda kupiga kula tunaenda kukata maneno ya wakuu. Kula yako inaenda kukata maneno ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio inaamua nini? Mashindano. Inakomesha mashindano. Watu watagombana, watapambana, watafanya hivi, lakini kula ikipigwa huwa inakata hayo mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 utaona kwamba wana wa Israeli baada ya kukataa kuongozwa na Mungu, wao kama wao wakataka kupata mfalme kama mataifa mengine ambavyo yanaongozwa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaamua kwamba awaite wana wa Israeli wote kwa makabila yao. Waliposogea wakajitafutia mfalme ambaye akapatikana, ambaye ni nani? Sauli. Haleluya. Ijapokuwa kwa amejificha, lakini alitafutwa akaletwa. Tunataka kumwona rais wa taifa letu, hata kama kajificha popote ambapo yupo, hawezi kutokea. Haleluya. Yaani Mungu ambaye amemkusudia kwenye nchi yetu hawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunataka kupata kiongozi. Kwa hiyo kiongozi anapeleka katikati ya kula. Haleluya. Pia ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 7b pia utaona pia kwa habari ya kula. Lakini ombi la pili, kuombea mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kuona mchungaji akiendelea kuwa salama kama ambavyo yuko salama sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye anakesha kwa ajili ya roho zetu. Yaani wewe unavyoenda kwa kiroho vizuri kwa sababu kuna mtu anataabika kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Ibrania 13:17 utaona pale kwamba hawa tunapaswa kuwatii. Haleluya, kwa sababu anatuongoza. Na hatuishii kuwatii tu peke yake, na hawa tunapaswa kuwanyenyekea kwa sababu wao wanakesha kwa roho zetu, kwa ajili ya roho zetu, lakini pia ni watu ambao watu huja kutoa hesabu. Haleluya. Kama alipewa 100, wewe ukienda kutii na kunyenyekea, watapatikana wale 100 ambao Mungu ampatia, kwa sababu wewe usipotii na kunyenyekea mbele za mtumishi wa Mungu aliyepewa mamlaka ya kukuongoza, anaweza akakosa yeye mwenye mbingu, au wewe ukashindwa kwenda kule ambako umekusudiwa kwenda. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma hapo utapata neno kwa habari ya kwamba tunapaswa kutii na kunyenyekea, lakini kuombea huduma ya mchungaji, utumishi wake. Haleluya. Ukisoma katika Kolosai 4, kitabu cha Kolosai 4, alafu twende tukaombe. Kitabu cha Kolosai 4 mstari wa Kolosai 4 mstari wa 2. Anasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Mstari wa 3, mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango wa ile neno lake, tunene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtumishi wa Mungu Paulo anaomba maombi kwa ajili ya kwa Kolosai kwamba hawaombee, wamuombee yeye. Sisi tunapaswa kumwombea mchungaji. Haleluya. Ila kwamba yale ambayo kapewa ayalete ndani ya kanisa yaweze kuja, tuweze kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuombea huduma yake ila kwamba iendelee kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuombea familia ya mchungaji. Ukisoma katika Yoshua 24:15, wao wamekubali, wao na nyumba yao watamtumikia Bwana. Haleluya. Sasa utumishi wao ambao wamekubali kumtumikia Mungu, familia yao inapaswa kuwa salama. Isipokuwa salama kama familia ya mchungaji, sisi pia hatuwezi kuwa salama, kwa sababu yeye atashughulika na mambo nyumbani kwake. Hawezi kuja kuhangaika hapo kufundisha wale wakati yeye kwa watoto wana shida. Haleluya. Wapo katika hali ngumu, atasimamaje kufundisha? Maana akasema kwamba kuna mtumishi mmoja Akawa anasema mambo ya nyumbani kwake baada ya kuona familia yake vile inavyomwonea. Kwa hata sema madhabahuni hapa, faraja yake ni kusema hapa madhabahuni ili aongee yale ambayo ameujaa moyo wake. Haleluya. Yaani vile kajeruhiwa, kaumizwa, anakuwa madhabahuni hapa ndio faraja anaipata. Anaanza kuiongea hata yaani kana kwamba anaongea kwa mafumbo, lakini watu wenye uelewa wanaelewa kwamba hii inatoka wapi? Nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumwambia mtu kwamba familia yake ikae salama kiroho na kimwili pia, ili kwamba utumishi wake uweze kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuombea afya ya mchungaji ili ya kwamba iweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima ndio kila kitu. Yaani tunafanya yote hapa kwa sababu tuna afya, tuna uzima, tuna pumzi. Bila hivyo hapa tusingeweza kuweza kukusanyika. Kila mtu alikuwa anaumwa hapa angekuja kanisani, isingekuwa rahisi. Haleluya. Lakini sasa mchungaji wetu ni kiongozi. Tunapaswa kumwombea mchungaji sana kuliko kawaida, ila kwamba mchungaji awe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari 14 anasema kwamba Bwana ukiniponya nitaponyeka, Bwana ukiniokoa nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukimwomba Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, anaweza kumponya na akaponyeka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kutoka 23, 25 hadi 28, hapo Mungu anasema kwamba tutakapomtumikia yeye, Bwana Yesu asifiwe sana, atatuponya na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuondoa magonjwa katikati yetu, hapata kwa tasa wala mweka mimba. Lakini pia mwishoni pia anasema miaka yake ataitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataondoka kabla wakati, hataondoka kabla jambo lake Mungu alikusudia mtumishi wake haijatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama atalala ni atalala, sio kwamba atakufa. Haleluya. Baada ya kumaliza kusudi Daudi akafanyaje? Akapumzika, akalala. Haleluya. Kuna kufa na kulala pia katika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ataondoa magonjwa katikati yao. Haleluya. Kwa hiyo kwenye familia ya mchungaji, kwa mchungaji mwenyewe magonjwa katika familia yake hayatapata nafasi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mponyaji wao. Yeye ndiye Jehova Rafa, Mungu mponyaji, Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutajiombea sisi kama kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kondoo, lazima tumuombe Mungu atusaidie kama kondoo. Kwa sababu tunaambiwa kwamba kwenye neno la Mungu kwamba kondoo husikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Kwa kama wewe husikii sauti ya mchungaji, wewe nisema kwamba Jumatano kwamba wewe sio kondoo wa hilo zizi. Haleluya. Yaani wewe kama husikii sauti ya mchungaji wako, wewe sio kondoo hilo zizi. Yaani kana kwamba umevamia, umetulia kwenye kichaka na sio sehemu sahihi kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatupaswi kuwa watu wenye kuwafanya watumishi wa Mungu wao wanaugua. Haleluya. Haupaswi kuwa mshirika ambaye ni mwiba. Yaani ukipatikana, usipopatikana, hivi ushakusikia kwamba afadhali leo ajaje wewe mtu. Ushasikia neno kama hilo? Yaani kuna mtu akitokea anasema imekuwaje katokea leo? Kwa sababu yeye ni mwiba. Sasa hatupaswi kuwa watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tusimame ili ya kwamba tuweze kumwomba Mungu katika haya ambayo tumekubaliana kuomba. Haleluya. Wewe omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba mbele za Bwana na Bwana atakusikia na Bwana atafanya kile ambacho tunakiomba, kwa sababu tumepatana na tumekubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba mkikubaliana kwa jambo lolote mtakapoomba, Mungu ambaye atawafanyia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame mbele za Bwana tuende tuombe. Kama unaweza kukusanya kiti chako, kusanya ili weka pembeni kwamba upate space ya kuweza kuomba kwa dakika chache ambazo tumepewa mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, wewe ambaye unatosha, wewe ambaye una nguvu, wewe ambaye ni mtoshelevu, wewe ambaye ni yote ndani ya yote, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea Baba mbele zako Mfalme, wakati Jehova na majira haya, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema kwamba tuombe kwa jina lako, na utafanya, na utatenda, na utajibu, katika jina la Yesu Kristo. Nanyenyekea Baba mbele Katika jina la Yesu Kristo, usikiaye maombi ya watoto wako Baba, tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba ukapate kusikia katika jina la Yesu Kristo, ukapate kusikia yale ambayo Baba watoto wako Baba nenda kuyaomba katika jina la Yesu Kristo, nenda kuyaomba katika jina la Yesu Kristo. Tega Baba sikio lako, fungua Baba macho yako ili upate kuyasikia yale maombi watoto wako tuyaombayo mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tumesogea mbele zako watoto wako, naomba Bwana usikie yale ambayo kanisa lako linapata kuyaomba Baba katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Mfalme Mungu wa kweli na pekee, wewe ndiye Bwana, usikie kuomba kwetu wote ni mwili watapata kukujibia katika jina la Yesu Kristo. Inameza Bwana, omba rehema kwa habari ya taifa la Tanzania, omba rehema kwa habari ya nchi yetu, omba rehema kwa habari ya hili taifa, ili ya kwamba Bwana Mungu aweze kupata kulirehemu, ili ya kwamba aweze Bwana kulisamehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Mfalme, naomba Bwana achilia rehema zako juu Baba ya taifa la Tanzania, naomba Bwana achilia rehema zako juu Baba ya nchi yetu ya Tanzania, kwa kuwa Bwana umesema ikiwa wangu walioitwa kwa jina langu watakapo nyenyekeza mbele zako na kutafuta uso Baba Mungu ajabu, umesema Mungu wa mbinguni umesema utapata kuyasikia maombi yao, nawe Bwana toka juu mbinguni Bwana utaponya nchi yao.
Bwana, tunaomba rehema Baba.
Ponya Baba taifa letu la Tanzania, naomba Bwana achilia rehema zako juu Baba ya nchi yetu katika jina lako Mfalme, nakusihi na kuomba uliyejawa na rehema Bwana, maana 9:9 katika Danieli anasema rehema na msamaha iko kwako, ijapokuwa tumekuasi. Hiyo Bwana baba zetu Mungu ajabu hakutembea katika njia zako Baba Mungu wa kweli na pekee. Sisi Baba tumetambua ya kwamba Bwana wewe Mungu uliyejawa na rehema, uliyejawa na rehema, nasi Bwana tunasogea mbele zako wewe Bwana uliyejawa na rehema ya kwamba ponya taifa la Tanzania, achilia rehema zako juu ya nchi ya Tanzania. Tunaomba rehema, maana wewe umejawa na rehema, maana wewe ni Mungu ambaye unasamehe vizazi elfu elfu Baba kwa kuchao. Yamkini Baba, baba zetu walifanya yasiyofaa, viongozi wetu Baba wa taifa walifanya yasiyofaa. Tunashuka mbele zako watoto wako nanyenyekea, tunaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha juu ya nchi, naomba toba, naomba rehema ya nchi, naomba toba, naomba rehema ya nchi.
Oh Yesu,
Osha Baba taifa letu, osha Baba nchi yetu, osha Baba taifa letu, osha Baba nchi yetu, iko uko ukapata rakasaka rikaraba rekeseke rikaraba rakasaka rikaraba rekeseka rikaraba rakasaka rekeseketa rikazandaraba rekeseriaba rakasakata rikoriboseka.
utukumbuke na ili hasira yako Bwana juu ya taifa hili, na ili hasira yako Bwana juu ya taifa letu. Ni kweli walipokukosea hasira yako iliwaka, na Tanzania watu waliweza waliweza kupitia mateso, waliweza kupitia magumu ambayo walipokulilia Bwana uliwakumbuka, ukawakumbuka e Baba, uliwainulia watu kwa nyakati tofauti tofauti.
Baba yangu na Mungu wangu, ninaposoma neno lako inaambiwa ya kwamba kabla kwenda kuangamiza ya Sodoma na Gomora, wewe Bwana mwaminifu mwenye uwezo ulisimama na mtumishi wako Baba Ibrahimu ukasema, Mungu ajabu, nenda kwenda kuifanya mambo yake ikiwa mtumishi wangu hajapata kuambiwa na Bwana uliposema laiti mtumishi wako anasema ya kwamba mwaminifu mwenye uwezo, je, ikiwa utatafsiri wenye haki, je, utapata
Nasi e Bwana, katika nyakati hizi taifa hili e Bwana umetuweka sisi na kuweza kusimama mahali palipobomoka. Baba, ukasema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako nami watajinyenyekeza, nami wataomba mbele zako, wewe Mungu umeahidi kusikia kutoka mbinguni. Wewe Baba umeahidi kuisamehe njia zetu mbaya, umeahidi kuiponya nchi yetu, umeahidi Bwana kuiponya ardhi yetu, umeahidi Bwana kuponya uchumi wetu, umeahidi Bwana kuponya Naomba amani, Bwana wetu, naomba amani, Mungu wetu, naomba amani ya Tanzania, kila mipaka ya Tanzania, kila mikoa ya Tanzania, naomba amani yako Baba, ikatawale, ikatawale, amani yako ikatawale katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Hatia
Nenda mbele za Bwana, omba kwa habari ya uchaguzi, tukapate kiongozi bora, tukapate yule ambaye Bwana amekusudia katika jina la Yesu Kristo.
Let it be a sacrifice. Damu tayari Nauliza Baba, lile limekusudiwa kutokea
Maana yule Bwana ambaye amekusudia, hamna mtu awezaye kumzuia. Anasema ya Ayubu, katika Ayubu 42 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema Ayubu akamjibu Bwana, anasema kwamba ninajua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote, wala hapana awezaye kuyazuia makusudi yako Baba.
iwapo ni damu itakayomwagika damu itende ya kuzikwa. Iwapo na damu itakayomwagika, for them to retain their position katika jina la Yesu Kristo. Bali ee Bwana, lile lililo shauri lako hilo likasimame.
Ninajua makusudi ya taifa letu, liko ya uchaguzi
Shauri la Bwana hilo tunalolitaka nalo likasimame kwa jina la Yesu Kristo.
ya uchaguzi, ya uchaguzi. Naomba Baba, naomba Yesu kwa habari ya uchaguzi, naomba Baba, naomba Yesu hizo kura Bwana umesema
Lile umelikusudia Bwana, lilo likawe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kainue, kainue, kainue watu ambao Bwana wataenda kusimama na kuihubiri amani kwa jina la Yesu Kristo.
kabisa serikali, naomba Yesu achilia, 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 achilia yale makusudi yako Baba ya nchi ya Tanzania, ya uchaguzi wa Tanzania.
Watu ambao watatangaza habari ya amani ya taifa letu kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba Baba ukatende, naomba Baba ukatende yale makusudi yako Baba ya nchi ya Tanzania, ya uchaguzi wa Tanzania, ukapate kiongozi atakaye
For we want our to be in all katika jina la Yesu. Ee Bwana wangu na Mungu wangu,
yako Yesu. Maana Bwana walitaka mfalme asimame juu yao na akampata Sauli, nasi Bwana ukampata yule ambaye ana uwezo na Mwokozi wetu ajabu umepata kukusudia katika jina la Yesu Kristo.
lile kusudi lako Bwana likatimie kwa Baba, likatimie kwa nchi.
Naomba Baba kasimame kama Mungu, kasimame kama Mungu, patie yule ambaye ni wako, patie yule ambaye ni makusudio katikati yule ambaye umekusudia, yule ambaye umekusudia, nasimama
Hatutaki viongozi watakaoingia kwa sababu wamemwaga damu, kwa sababu ya kafara walizotoa. Hatuhitaji viongozi ambao wataingia kwa kafara walizotoa, wataingia katika nafasi kwa kafara walizotoa. Hatuhitaji viongozi ambao wamemwaga damu ili kuweza kuzipata nafasi katika uchaguzi unaokuja.
aliamrika, aliachia, aliamrika, alipokea, aliamrika, adhihirisha
Kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa uongozi utakaoingia kwa dhuluma, tunakataa uongozi utakaoingia kwa kumwaga damu, tunakataa uongozi utakaoingia kwa kudhulumu uhai wa watu, tunakataa uongozi utakaoingia kwa kuruhusu damu kumwagika.
na Yesu achilia kiongozi ya kwamba ya nchi yako Yesu
Kwa jina la Yesu, tunakataa uongozi utakaoingia kwa kafara.
jina la Yesu, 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 tena Baba katupatia yule ambaye umekusudia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tena meza Bwana, omba kwa ajili ya mchungaji
Ee Bwana,
tena mbele za Bwana, ya meza Bwana, kwa ajili ya mchungaji, ya meza Bwana, shuka meza Bwana, shuka meza Bwana, omba kwa ajili ya mchungaji katika jina la Yesu Kristo.
ukafutie mbali, ukafutie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Tunasogea, tunasema, tunaomba Baba, amesema ombi amini ilipoamini, anasema tunaomba
Bwana, tumetoka huko tulipotoka. We understand the consequence of how we baptized those leaders, of how we baptized those leaders in our country.
nasi Baba tunaomba mbele zako kwa habari ya mchungaji wako Baba, ya kwamba utakwenda na pekee Baba, huduma yetu kwa jina la Yesu, ombea mchungaji, ombea huduma ya mchungaji, ombea huduma ya mchungaji, ili ya kwamba
We don't want it to happen anymore in We don't want to happen anymore in our country. In the mighty name of Jesus Christ. We know that you have given us the key. Oh, everything that you here on earth, it will be open that day in heaven. Everything that you shut here on earth, katika jina la Yesu Kristo, it will be shut all that day in heaven.
akihitaji anapewa. Omba kwa ajili ya huduma ya mchungaji, omba mbele za Bwana, ombe mchungaji ili ya kwamba utumishi aliopewa ukawe na manufaa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Maana kazi yake ilipopigwa kadiri siku ndiye Bwana ya kwamba amsaidie, amtie nguvu, amwezeshe, maana peke yake hataweza, maana peke yake hataweza.
Hatuhitaji mapindiko kwenye hatuhitaji mapindiko kwenye nchi yetu. Ardhi hii imebarikiwa, ardhi hii imebarikiwa.
Katika jina
Yote namna hiyo.
La Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, ile huduma ndani yake watumishi tuachilia ndani yake ukaende katika viwango visivyokuwa vya kawaida.
Haki yako Bwana ikasimame, haki ya Mungu iliyo ikasimame.
Naomba Baba, kwa jina la Yesu, achilia nguvu yako ndani yake, achilia uwezo mpya ndani yake, pale ambapo ona kuchoka, Yesu Kristo ampe nguvu ya kuendelea pale ambapo naona Baba amenikiwa, Yesu Kristo ampe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana imani ya Petro ya kwamba huyo shetani anapepeta kama ngano, lakini nimekuambia wewe ili ya kwamba kama utukufu awaombee na wengine, awainue na wengine, unamsogeza wali wako kwenye huduma yake ambayo anaifanya ili ya kwamba takatifu asipate pindikiwa, ili ya kwamba awe sababu ya wengine kusimama, kuinuka, kuimarika, kusimama katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya familia ya mchungaji, ikiwa salama utapata rohoni, ukiwa salama na familia yake yote ikiwa salama, atapata utakupata cha kunena kwa jina la Yesu aliye hai. Ombea familia ya mchungaji, maana ikiwa salama hata yeye atapata cha kukupa wewe. Bora akasema, naomba Baba kasimame kama Mungu, tunza Baba familia yake, linda Baba familia yake. Mama Ayubu mwenye 10 anasema ya kwamba Yesu kwake anamwambia huyo Mungu ya kwamba ni wewe ambaye umewazingira kwa wingu, umemzingira pande zote kwa wingu. Tena Bwana Mungu wa ajabu umepata kubarikiwa kazi zake, anapata kuongezeka mali zake naongezeka. Naomba Baba mtumishi wako na familia yake toba, maana wao wamekubali kukutumikia wewe Mungu wa kweli na pekee. Naomba Baba uwatunze, uwalinde, uwatetee, wapiganie, washindie, wafiche ndani mwako. Hiyo Zaburi 101 mwaminifu Mungu wa haki ikapate kuwarisi juu yao, maana umesema katika mstari wa 7 ya kwamba Bwana Mungu wa ajabu utapata kuwalinda. Mungu wa ajabu kama amani utawalinda chini Baba ya mabaya, utapata kuwalinda nafsi zao, utapata kuwalinda tangu sasa hata milele. Linda familia ili ya kwamba Baba kile ambacho Yesu umempatia mtoto wako tuweze Baba tukipokea katika jina la Yesu Kristo. Ombea baba, ombea mama, ombea familia ya mchungaji kwa jina la Yesu. Naye Bwana atasikia yale ombayo, yale unenayo, atasikia na atafanya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana aikumbuke kwa afya ya mtumishi, aikumbuke afya ya mchungaji wetu katika jina la Yesu. Naomba omba mbele za Bwana ya kwamba Yesu wa Nazareti akaikange afya ya mtoto wake. Amesema kwamba yalidhihirishwa ya kwamba kuna uzima na huo uzima tena utele katika jina la Yesu. Huo uzima uwe ndani ya mchungaji tena uwe tele, wale wote wasimamao ili kushindana na mtumishi wa Bwana wasipate hiyo nafasi, wakapigwa mbele yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana majeshi, uliye mfalme utukufu, uliyesema Isaya 54:14, umesema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Na ninaomba kwa ajili ya afya ya mtoto wako akapate kwa mbali na kuonewa kwamba ya magonjwa, akapate kwa mbali na kuonewa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa yote tunamtenga nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ponya afya yake, rejesha afya Tumiavyo na kisha Bwana ukamwondole magonjwa katikati yake, katikati ya afya yake, katikati ya familia yake. Ona magonjwa katikati yao, wenye Rafa, Mungu ponyaye, ukaponye kwa jina la Yesu. Niombe mtumishi wa Mungu, niombe mwana wa Mungu ya kwamba Bwana kusaidie. Wewe kondoo unayechungika, wewe kondoo unayeleweka, wewe kondoo ambaye unasikia sauti ya Bwana, wewe kondoo ambaye unasikia sauti unapoamba twende kulia, unasonga mbele kwenda kulia na si kwenda kushoto, katika jina la Yesu. Na utambua kwamba kabla ya maanguko, ya kwanza mwaminifu ajabu, ya kwanza majivuno, kabla ya maanguko majivuno tangulia, kata ndani yako majivuno, kimbili mbele za Bwana, tamani ya kwamba Mungu akusaidie ya kwamba kondoo unayechungika, unasikia sauti ya madhabahu inapokunenea jambo inakwenda kutimia, au unasikia sauti ya Bwana. Baba nisaidie kama mtoto wako, kama mwana wako, nilikuomba msalabani kwa gharama mauti, nisaidie Baba, nisiwakupotea bali ukanisaidie nike mwenye kuelewa sauti yako Mfalme, ili ya kwamba Yesu Kristo nikaongozwa na wewe katika njia zangu. Au umesema katika Zaburi 62 mstari wa 8 ya kwamba utanifundisha, utanielekeza yatakayoendea, utanishauri jicho lako likinitazama. Naomba Yesu Kristo nikanyenyekevu Baba, nifundishe unyenyekevu, nifundishe kushuka, nifundishe kuhesabu wengine kwani bora kuliko mimi, katika jina la Bwana Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu umesikia. Baba nakushukuru kwa sababu umesikia. Asante Bwana, asante Mwokozi, wewe ni mwema na mwaminifu. Umesikia, umesikia, umesikia. Wewe Mungu ajabu, ulitakalo unalitenda kwa jina lako la ajabu, na kuna mtu aweze kuuliza unafanya vile kwa kuwa umekusudia utafanya. Asante Jemedari, asante Mtakatifu, pokea sifa, pokea heshima, pokea na adhama enzini pako. Pigie Yesu makofi ashinde. Shangilie Bwana makofi hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Mungu awabariki sana. Amen.
Endelea kusimama kwa mshemasi wetu. Makanisa tutegee masikio kidogo hata bila microphone. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tumekuwa tukitamani sana kwamba tutoboe kwa habari ya maombi. Jambo hili linamfikisha mtu mahali pazuri sana akiwa mwombaji. Anajikutanisha na Mungu kiasi kwamba hata mambo mbalimbali ambayo binadamu huyaona kwamba ni magumu, kwamba si rahisi nikapenya hapa, si rahisi. Wengine hata kuwa mtakatifu anasema si rahisi, not easy to be holy. Naona hata hilo tu, lakini mtu akiwa ni mwombaji unakuta kwamba utakatifu unalala kwake. Amen. Yaani Mungu anakwenda naye sambamba vizuri kabisa. Sasa kuna watu, kitu ambacho kimesababisha niseme machache kabla sijampa kitu kingine.
Tuombe. Wewe ambao una tatizo, una haja na Bwana, mwambie ndani ya moyo wako atasikia, naye atakujaza yale ya sirini. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, wewe unaweza, wewe unatosha. Bwana wa ajabu, Mwokozi wa pekee, tazama ni mwaminifu, ni Mungu ambaye unashika maagano, unatunza maagano. Wewe ni Mungu ambaye unatimiliza maagano katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Mungu ambaye si mwanadamu, wewe Mungu ambaye si mtu, hata useme uongo, hata ujute, maana kile ambacho umenena ndicho ambacho utapata kutenda, ndicho utakachofanya juu ya watoto wako Mfalme, sawa sawa na Hesabu 23:19 kwa jina la Yesu. Naomba mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya watoto wako hao Mfalme, wapo ambao tazama wanapata kuomba ndani ya mioyo yao, wakitamani ya kwamba Jehova wakutane na shida zao, wakutane haja na mioyo yao, wakutane Jehova na matakwa yao. Na umesema kwamba jicho la Bwana huzunguka zunguka duniani kote Mfalme, ili ya kwamba mfalme utukufu uweze kujidhihirisha ya kwamba ni mwenye nguvu kwa wale wote ambao mioyo yao imekuelekea. Nami
Jina la Yesu Baba, naomba mbele zako ya kwamba Yesu Kristo jidhihirishe sasa ndani yao, e Bwana, jidhihirishe Mfalme ndani yao Jehova, kajidhihirishe kwenye maisha yao, kajidhihirishe kwenye afya zao, kajidhihirishe kwenye uchumi wao, kajidhihirishe kwenye ndoa zao, kajidhihirishe kwenye elimu zao, kajidhihirishe katikati Baba ya utumishi wao, kajidhihirishe kwa Bwana mwenye uweza wote, ya kwamba ni mwenye nguvu. Tenda sasa, pita kwa uwezo wa nguvu zako, pita kwa nguvu na mamlaka yako. Kamata Baba, gusa Baba, achilia nguvu yako, nguvu yako ikapite ndani yao, ule mzigo waliobeba Yesu Kristo iondoe hiyo mizigo iliyokamata mioyo yao, hiyo mizigo iliyokamata nafsi zao, hiyo mizigo iliyokamata maisha yao. Yesu Kristo, nenda ukatoe, nenda ukatoe kupanga Baba na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Yesu Kristo ni uzima. Naomba kwa jina la Yesu Kristo hilo neno likaachiliwe ndani yao, walioko mbali, walioko nyumbani, neno lako likaende, likaguse maisha yao, likaguse afya zao, likapate kuwahudumia. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zako, mkono wako wenye uwezo ukapate kuwagusa, ukapate kuwaponya, ukapate kuwainua waliochoka, waliokata tamaa, wenye kusononeka. Mungu wa rehema, mwaminifu, Mungu ajabu, wasimamie, wainue tena, wape nguvu ya kusimama, wape nguvu ya kuendelea, wape uwezo wa kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Wape kushinda zaidi ya kushinda, maana wewe Mungu ajabu uko upande wetu, anawezaye kwa ajili yetu, katika jina lako takatifu. Wahudumie Bwana kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa neema yako, kwa utukufu wako, maana ukitenda sifa na utukufu ni vyako Bwana. Shughulika Yesu na maisha yao,